Naomba utoe onyo la mwisho kwa Whozu. Akirudia siku yoyote.
Nishasema. Na siku ile nilimpigia simu Hamisa nikamwambia Hamisa, this boy is si nisemaje, nisitumie lugha mbaya, sawa? Lakini nilimwambia hivi, Oysterbay sio mbali. Peleka huyu kijana polisi.
Akae
Frank ndio alikuwa kwanza kusema hivyo, ambaye Frank na Whozu wanazaliwa tumbo hili.
Tumbo moja.
Hata kama anagombana na Hamisa, hana haja ya kuanza kuongea vitu ambavyo havina maana.
Cha ndani.
Alafu kitu kingine, Whozu sio msemaji wa mahusiano yangu au ushikaji wangu na mtu yoyote. Yaani Whozu hawezi kuanza kuongelea leo ushikaji wangu mimi na wewe Mwijaku.
Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Hana haja kuongelea mahusiano yangu mimi na mwanamke mwingine yoyote. Yeye ana mahusiano yake na Tunda. Mimi sijawahi kuwa msemaji wa mahusiano yake yeye na Tunda.
Na Tunda.
Na Whozu nilimwambia, akasema mimi sio msemaji wa mahusiano yako, ila mimi naongelea mambo yangu ya ugomvi na kugombana na msanii mwenzangu, ndio maana nikakaa pembeni.
Sana sana una support kama hivyo mikono.
Lakini Whozu kikawaida kama alikuwa anaongea kama shemeji amekosea, kwa sababu mimi na Hamisa hatujawahi kudate, ana makosa. Huwezi kwenda kuongea vile vitu alivyoongea. Kwa hiyo mimi kwenye hilo niko upande wa Hamisa, siko upande wa Whozu hata kidogo.
Kwa tuko upo upande wa Hamisa.
Niko upande kwani kama hivyo, niko upande.
Tunasimama na Hamisa, tunasimama?
Ni, yeah.
Tunasimama na Hamisa.
Sikiliza storyzanyau.